Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Leo ni siku ya Jumatano, tarehe 13 mwezi wa 6 2018. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 39 na Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 19. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, kwa nini tunakuwa na amri au sheria katika maisha yetu ya kila siku? Ukiangalia katika maandiko matakatifu, Mwenyezi Mungu aliwapa Wayahudi amri 10 za Mungu ambazo tunaendelea kuzitii na kuziishi katika maisha yetu ya kila siku. Lakini hata katika maisha yetu ya kila siku kuna sheria mbalimbali za serikali zinatusaidia. Kuna hata sheria ndani ya nyumba zetu ndogo ndogo, hata kama hazijaandikwa mahala. Lengo lake ni nini? Lengo la sheria hizo ni kutusaidia tuweze kuishi kwa amani na kutusaidia tuweze kuwa na mahusiano mazuri. Pengine sheria hizo zisingekuwepo, labda maisha yangelikuwa magumu. Na hapa sasa tunapokuwa tunaishi zaidi ya mtu mmoja, kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu hata kama naishi ndani ya nyumba yangu mimi mmoja, napaswa kuwa na mahusiano na watu wengine katika jamii. Kumbe sheria lengo lake ni zuri sana. Sasa inategemea na wewe mtu unazionaje, pengine tunazipinga au hatuzipendi, lakini sheria zina uzuri wake, zinatusaidia. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anatuletea kitu kimoja kizuri sana. Anasema mtu yoyote katika maandiko matakatifu atakayevunja amri ambayo inaonekana ni ndogo sana, lakini baada ya kuivunja akaenda akawafundisha na wengine, na wenyewe wakashindwa kuitimiza au wakaivunja hiyo amri, maana yake ataitwa mdogo sana katika ufalme wa mbinguni. Kutenda kosa ni wazi linabaki kwamba ni kosa, lakini kuwashawishi na wengine watende kosa hilo, maana yake kosa linakuwa zito zaidi. Ndivyo ninavyoona mimi. Sasa katika maisha yetu ni kitu cha kawaida, pengine tunavunja amri fulani au tunaangalia katika maandiko matakatifu tunapotosha maandiko, na watu wa namna hiyo wapo, na pengine unakuta wanawafundisha na wengine kwamba ni hivi na hivi, lakini wanajua kwamba hicho kitu wanachokifanya ni uongo. Yesu anatufundisha tusiingie katika hali hiyo, tutimize amri za Mwenyezi Mungu na kimsingi tuwasaidie hata watu wengine kuzifahamu na kuziishi, kusudi tuweze kuishi kwa amani, upendo, na hivyo maisha yetu kuwa mazuri hapa duniani, lakini hata huko mbinguni. Tuombeane, tutimize amri za Mungu, tutimize amri za nchi yetu, tuweze kuishi kwa amani na mshikamano. Nikutakie siku njema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.